Yeah.
Baba, kunywa kunywa chai, kunywa kunywa chai uvae nguo uende shule.
Eh. Yeah. Yeah,
Kunywa kunywa, shika mapundi. Ni tamu?
Tamu.
Ni tamu.
Mm, tamu.
Kunywa kunywa baba.
Mm.
Si unajua nimelipa basi.
Mm.
Basi.
Yeah, umelipia basi?
Eh, nimelipia basi, utakuwa unapanda na basi na Eh.
Ah, ndio ile basi. Ai. Mm. Sasa nijipanga.
Mm.
Ai mama. Wacha
Unaenda wapi? Kunywa chai umalize. Unaenda wapi?
Nikuchie kwanza.
Kuja umalize hii chai kwanza.
Nikujua afu nikuje.
Unataka kususu?
Nikususu afu
Si ungemaliza chai ndio uende susu baba.
Ah,
Harakisha ukuje uende shule basi. Harakisha basi inafika.
Mm. Yeah.
Mwaga mwaga kwa masukuma hiyo. Eni. Huyu unakojoa kwa mboga?
Hapana.
Mtoto. Enda uvae uniform uende shule. Nasema uende kwa nyumba uvae
Mimi ningeenda wapi sasa?
Wewe.
Hey, ni nini?
Mtoto anakojoa ona chenye mtoto anafanya hapa nje.
Baba umefanya nini?
Hapana, nilikuwa nimesimama pale.
Si mtoto alikuwa anacheza hapa.
Mtoto anakojoa kwa mboga.
Eh, anasusu kwa mboga aje?
Ona, angalia.
Hii si ni maji. Baba.
Kuja hapa wewe.
Umesusu kwa maji?
Hapana, nilikuwa sio hata mama ningeenda wapi nikaamua tu.
Umesusu kwa mboga? Ingia ndani.
Unaona sasa mtoto wako.
Wachanga kelele pia na wewe.
Si ati niache kelele, si ati wewe unafunza unazoesha huyu mtoto tabia mbaya.
Tangu asubuhi utoke, ni kelele tunachapa mtoto. Kuja kwa nyumba.
Mtoto saa hii anafaa aende shule saa hii ni saa ngapi? Saa 3.
Sasa mwenyewe hata mtoto umemfukuza tangu juzi, hutaki kulipa school fees ya mtoto ni kelele tu.
Vaa nguo uende shule.
Ona mwenyewe unakaa. Tangu juzi hata hujaoga.
Harakisha uende shule wewe.
Mzee mgani huyu? Kuja papa.
Mtoto huyu. Alafu mtaanza kusema oh, sijui huyu mzee alei huyu mtoto vizuri. Unakojoa kwa mboga.
Mtoto unasumbua mtoto wangu kila siku ni kumpigia kelele, mzee kutangatanga tu. Hata ajui mtoto anasoma aje. Kuja baba.
Eh.
Uvae nguo.
Yeah.
Acha na huyu baba yako. Anapenda kugombana kila siku tu, usipishane na yeye. Sawa baba, akiongea unyamaza tu, achana na yeye.
Eh.
Mimi nataka usome baba.
Eh.
Eh, si unaona mimi nakaa. Nataka hata siku moja hata pia ukuwe na gari uniendeshe ndani.
Eh, nimeona mama. Eh, nitakuendesha mama.
Eh, acha na huyu baba yako unajua alikuwa tangu tupatane na yeye alikuwa anachunga ng'ombe.
Eh, hata nitakupeleka England.
Eh, unipeleke England baba.
Nitakupeleka England, hata London, hata nitakupeleka nini Lodwar pia.
Sasa unajua mimi nataka kusoma, nataka usome.
Eh, nitasoma.
Huyo mwalimu alikuwa anakuchapa niliongea na yeye.
Unajua ulikuwa unachapa shule, unajua alikuwa ananichapa. Kwanza wewe mwalimu Epukulu ni mbaya. Una huyo Wesonga.
Niliongea na yeye nikasema asiwahi chapa mtoto wangu.
Mm. Mm.
Eh.
Ulimuongelesha?
Nilimuongelesha.
Eh, unajua ilikuwa inafanya nisiende shule. Kwanza vile walifukuzwa walinichapa.
Pole.
Kwanza unajua walinichapa hapa, unaona hii alama na nilichapa na ndio nikasema rudi huko.
Nitakupaka mafuta ndio uende shule. Sawa baba?
Sawa mama. Ya na umeongea mambo ya fare. Unajua pia kutembea kwa mguu ni mbaya.
Fare nimelipa basi.
Mm.
Si nimekwambia nimelipa basi.
Oh, nitaenda na basi.
Eh, sitaki utembee miguu.
Na huko unajua nakunywanga strong tea. Chai strong tea.
Nimeambia teacher nimekulipia maziwa, utakuwa unakunywa mkate.
Mm. Mm.
Lunch time utakuwa unakula chapo na nyama.
Mm. Ati chapo? Ni nyama?
Eh, chapo ndio unapenda.
Ah, hiyo ni sawa.
Sitaki uteseke papa.
Eh, na ungefanya hata niende boarding.
Boarding.
Mm.
Sasa nataka ukifika grade 6, nataka uende boarding kabisa.
Mm.
Usiwahi onekana.
Mm.
Yaani utakuwa unatoka tu shule na kuja na kuchukua, unakuja hapa ukifungua unaenda. Sitaki papako akishinda akikusumbua kila siku.
Sawa.
Sawa baba.
So, sawa mama.
Mimi nataka usome.
Na unajua babangu anakuanga mbato tunaweza kutana hapa anichape fimbo. Unajua
Hawezi kuchapa kama mimi nikaa hapa hawezi kuchapa. Sawa, unajua tu mimi nakwanga.
Oh, sawa, hawezi kuchapa. Sawa.
Eh.
So mama sasa mtu mimi
Na hata hii chakula baba sungemaliza ndio uende.
unajua mimi naenda.
Good boy, maliza.
Mm.
Maliza uende usome sawa?
Sawa mama.
Sawa.
Unajua mama English inakuwa ngumu.
Nini? English.
English. Mm. Kwanza mwalimu wa English anakuanga mkali.
Andika tu unawezana sawa?
Alikuja akaniambia ati niandike composition about my tree. So nikasema mimi
Ukasema oh, uliandika aje?
Mimi I like tree, I like tree, I like tree, I love tree. But akaniangusha akasema sijui. So na ile Kiingereza ndio nimejifunza.
Na mimi najua baba unaongea Kiingereza vizuri.
So I know. Sasa naweza sema I went going. So najua hizo vitu of course.
Unaona? School fees yangu inafanya vizuri.
Na Sasa waambie mwalimu wa English pia asinichape.
Eh. Ndaongea na yeye asiwahi kukuza.
Unajua kizungu si yetu.
Eh, inakujanga na meli, si ndio?
Kizungu ni ya wenyewe.
Yeah.
Ni huku tunajifunza tu. Wewe kama unatuchapa tujue kizungu pia wazungu si wachape wajue Kiswahili.
Baba nataka pia, lakini nataka hii kizungu uongee. Juu mimi sitauza mboka huko nje na ukose hii kizungu. Nataka hii kizungu kikuja kwa hii nyumba waniongelesha hata kama sijasoma. Sawa?
Hata leo nitakitoka shule nitaongea kizungu.
Nataka tu uniongeleshe English kwa hii nyumba.
Eh, unajua si kwa pare tunaongea tu kizungu peke yake.
Acha na huyu babako mwenye alikuwa anachongea watu mang'ombe sijui ni hata mwenyewe hata viatu hana.
Huyu baba ni mbaya tu.
Acha na yeye sawa. Akiongea usiwahi mjibu.
Eh. Lakini unajua baba niambia alifika class 3.
Si ndio?
So mimi nimefika mimi niko class 4.
Alifika class 3. Hajasoma. Nataka wewe usome papa uende mpaka university.
Alifika class 4.
Sawa?
Sawa mama. So wacha nivae uniform.
Papa ukuje nikupeleke.
Ili uniwekee wapi mama?
Angalia hapo hivyo uniform sika hapo angalia. Alafu
Usika hapo.
Kuna juisi hapa ndakupea nayo kunywa. Ukitoka nini utakunywa.
Nikitoka kama nitaenda nayo kwa bag. Si niko na bag ya shule.
Ah, ndakuwekea. Enda uende uvae nguo.
Sawa, wacha nivae uniform mama.
Vaa nguo. Haki huyu mtoto. Yaani mtoto lazima upompeleze, upompeleze ndio akubali vitu aende shule. Huyu alifuata kichwa ya babake. Kichwa kama ya babake tu. Mwanaume mjinga. Kababa, kwani hujamaliza kuvaa nguo?
Eh, nimemaliza mama.
Hebu kuja nikuone uende shule, time inaisha.
Maliza. Maliza.
Na hii shati mbona umefunga hivi kababa? Kwani hujui kufunga shati?
Inakuwa ngumu. Mama, unajua inakuwa ngumu.
Yaani baba kila kitu unataka tu nikupombeleze nikikufunga nguo yake.
Sio ni mamangu.
Vaa nguo vizuri baba.
Eh.
Nataka usome.
Nienda shule kusoma kujua kizungu.
Sasa umevaa aje hii? Ona, ona kola iko wapi?
Acha na mtoto nini baba?
Eh, mama.
Eni.
Eh.
Na umevaa saa yangu.
Mtoto na inafaa ajue kuona sasa.
Unasema mimi Mimi ndio timekeeper kwa shule baba.
Sasa wacha mtoto avae saa.
Unajua wewe unafunza huyu mtoto tabia mbaya huyu.
Hakuna vya kufunza tabia. Mtoto inafaa pia umpombeleze ndio.
Saa hii ni saa ngapi?
Mche
Mtoto hapa anafanya vitu zake tu, anakojoa kwa mamboga.
Alina sisi kwa mamboga. Wewe unaona unakuanga kila siku Baba,
Toka uende shule. Huyu hata mambo
Mama, acha niende shule.
Sawa, usome vizuri papa.
Niende kusoma.
Nenda usome. Wewe nawe ni kelele tunakukofia hata utoangi.
Wacha Wewe.
Wacha mtoto aende shule. Kuchapa chapa tu mtoto kila siku.
Enda.
Bye bye mama.
Bye kababa.
Enda shule.
Bye.
Ni nini kelele?
Wewe unajua unazoesha huyu mtoto tabia mbaya.
Nini asubuhi? Tabia gani?
Huyu mtoto huyu atasoma huyu.
Wewe mwenyewe unakuanga rafu kwa mtoto.
Huyu mtoto atasoma huyu.
Sasa ukiwa rafu kwa mtoto mimi naenda kuwa ache kwa mtoto. Na unajua huyu ndio mtoto wangu peke yake. Kelele ni ya nini?
Tulikataa tuongeze mwingine.
Na kuongezea mtu unakaa hivi mwenyewe hata ulipe school fees na ongeza mtoto wa nini sahi? Tangu utoke asubuhi, hujanawa uso, ni kutangatanga tu huko na wanaume wengine.
Nilikuwa naenda kutafuta pesa.
Pesa nini? Mtoto ndio hata umfukuza shule hata huwezi lipa. Mimi niuze mpaka nilipe na niwalishe na niwalishe pia.
Mboga yenye mwenyewe mtoto anakocholea.
Hiyo ndio inakulisha, ndio inalipa nyumba, ndio inafanya unajaa hivi tumbo.
Na unafurahia.
Kama sio mboka ungekuwa hivi.
Mimi hata leo unafaa ufurahi leo nimepata nimepata pesa.
Ufurahi nini? Uko na ngapi? Uko na ngapi?
Nimepata pesa.
Leta, uko na ngapi? Si kama si 50 sasa italipa nini? 50 itapai unga tukule tulale.
Nipe chai nikunywe ndio.
Chai iko wapi? Chai yenyewe hata hujapai maziwa, hata hujui mtoto amekunywa nini.
Na hii chai yenye iko hapa nilikwambia leo nimeleta pesa.
Inakuja maziwa. Hakuna chai nimepikia mtoto. Leta hiyo pesa.
Leo nimeleta pesa.
Leta. Na hii hata haitoshi, juu hata haiwezi pai unga.
Eh,
Mtoto amemfukuza shule. Ongeza pesa.
wewe mwanamke wewe.
Ongeza pesa. Hii pesa unaenda kuishia huko kwa sijui wapi huko chini.
Nipe chai, nipe chai, nipe chai.
Leta.
Nipe chai, leta chai.
Hakuna chai. Chai yenye imekuwa imeisha. Kila siku tu ni kelele kelele kelele. Hii kipindi ilitoka wapi?
Hii ilikuwa ina tuna nini?
Una nini nini?
Kila wakati tu ni kelele, kila wakati tu ni kelele.
Mimi siona mwanaume kama huyo. Sasa pesa zingine hata umeweka, hata hujui mtoto hata nini, sijui unakaanga aje na wewe. Mwanaume mjinga mimi hata sijui niliangalianga wapi. I wish ningelijua, singekuwa hapa.
Na kwa hii nyumba sasa utaishi tu kelele kelele kelele.
Sasa si wewe ndio unaletanga hiyo kelele. Sasa tumeletako sasa 200 peke yake ndio uko tu umeweka tu mdomo juu. 200 peke yake. Ningekuwa unalipa hii nyumba hata mimi nikalala kwa hii nyumba.
Eh, wewe unanichukua aje wewe mwanamke?
Si ukuwe kama wanaume wengine. Eh. Kuna huyu mwanaume bai.
Niletee ni kitu ya kukula.
Hakuna chai huku. Rudi penye umetoka.
Oh, unafunza mtoto tabia mbaya, tabia mbaya. Kesho hii wataanza kusema oh, mtoto wa Makoshi akona eh. Mwanamke huyu. Kisilani, kisilani, kisilani tu.
Pesa yenye umerudisha kwa mfuko nataka unipe hiyo pesa.
Na mama yenu. Yaani hautanipea amani kwa hii nyumba.
Leta hiyo pesa, hiyo pesa unataka kukwenda kukulia huko nje tuna watu umalize. Na mtoto akaa hapa inafaa nilipe.
Pesa yenye nimekupea si inatosha.
Mami.
Hiyo pesa haiwezi tosha.
Mami,
Ye baba.
Wewe tena umerudi hapa.
Kuja baba, umetaka nini?
Nimesahau kalamu na hiyo juice yenye unasema juice.
Tena juice.
Juice, unataka juice.
Juice.
Mama alisema kuna juice naenda nayo shule nikunywe.
Nilikuwa nimekubaya.
Najua nakuanga
Mtoto unajua huyu.